Kwengineko, kinyang'anyiro cha Kothbiro kiliingia awamu ya robo fainali huku upinzani ukizidi kupamba moto. Intercity na Flamingo ndizo timu za mwisho zilizojikatia tiketi ya nane bora mapema hii leo baada ya kuwalaza Masa na Umeme All Stars mtawalia. Kwengineko, mashindano ya Koba yaingia tamati huku timu ambazo zilinyakua ubingwa zikiweza kutunukiwa.
Awamu ya 16 bora ya michuano ya Kothbiro iliingia tamati hii leo huku mechi mbili zikigaragazwa katika uwanja wa Ziwani eneo la Pumwani. Umeme All Stars waliwakabako Flamingo na kuambulia sare kapa. Ilibidi mechi iamuliwe kupitia mikwaju ya penalti ambapo Flamingo walichukua ushindi wa mabao 3-2. Mechi ya pili pia iliamuliwa kupitia matuta baada ya kutoka sare ya bao 1-1 ambapo Intercity waliwalaza Masa mabao 5-4 na kujikatia tiketi ya nane bora.
At least sasa si mbaya, watu wanajua Kothbiro ni nini. Ukiona kina Gonda wanakuja kucheza hapa, kina Olunga wako wamecheza tournament kama hii, lakini wameambiwa hii ni tournament ya maana sana, lazima mtu acheze ndo ujulikane umetoka wapi.
Kwingineko, mashindano ya Koba yanayodhaminiwa na SportPesa yaliingia tamati wikendi iliyopita ambapo klabu ya Yogo ilichukua ubingwa wa kandanda kwa kuilaza Magina mabao 2-1 katika fainali iliyogaragazwa katika uwanja wa Kanyang'oro. Eleven Brothers nao walichukua nafasi ya tatu baada ya kuwafunga Nyarombe mabao 5-2. Mashindano hayo yanayoandaliwa kwa mara ya pili yalileta pamoja timu 24 kutoka eneo la Nyando katika kaunti ya Kisumu kwa lengo la kuwaepusha vijana kuingilia masuala ya anasa sawa katika maua sherehe na pia kunasa talanta kutoka mashinani. Michuano ya fainali ilihudhuriwa na gavana wa Kisumu Jack Ranguma ambaye aliahidi kufadhili mashindano hayo. Abula Ahmed, KTN Michezo.